Vifo vya wafu kufa maji kwa kujitoa uhai kaunti ya Kilifi vinatarajiwa kupungua baada ya serikali ya kaunti ya Kilifi kununua boti tano za kisasa na zenye vifaa spesheli kwa shughuli za kuokoa wakati wa majanga. Hadi sasa watu 22 wamefariki kwa kujiua katika daraja la Kilifi mjini Kilifi kaunti kati ya mwezi Septemba na Oktoba. Hezron Kimari na taarifa kamili.
Serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya majanga imeweka mikakati ya kudhibiti maafa baharini, hasa katika daraja la Kilifi kwa kununua boti tano za kisasa na kujenga minara ya mawasiliano katika maeneo ya Mtwapa, Kilifi, Malindi na Ngomeni ili kuimarisha usalama baharini.
Mwaka huu peke yake tumeweza kupata kesi 22 za wavuvi ambao wameweza kuzama hapa, na nashukuru sana kwa sababu sasa tumeweza kuwaleta karibu, tuwaeleze na tuwasikize shida wanazozipitia mbali, na department yangu ambayo iko hapa huwa wanakuja wakiitwa tu wanakuja kusikiza. Ukiangalia mwaka jana tulikuwa na visa vingi vya kuzama ndani ya mito kule Bamba.
Tunajenga minara minne katika hii kaunti, mmoja uko hapa Mnarani, mmoja huko pale Vidazini, mmoja huko Watamu, mmoja huko Butwani pale Malindi. Minara hii pia itaandikiwa vijana ambao watakuwa wanakaa huko juu kuhakikisha saa yote bahari yetu ni salama, na wanaweza kutoa ripoti wakiona kisa chote baharini. Zinaitwa watch towers ambazo zitajengwa kutoka Mnarani mpaka Butwani Malindi. Hiyo ni phase 1 na tutajenga zingine zaidi mpaka kule Ngomeni, Mambrui na mfuo wetu wa bahari wote wa kutoka wa Kilifi County hata kule Mtwapa.
Mradi huo umetoa nafasi za ajira zaidi ya 100 kwa vijana, hasa wenye ujuzi wa kupiga mbizi ambao watakuwa tayari kuokoa waathiriwa baharini wakati wa majanga.
Kupitia kwa hii department tumeweza kuwapatia vijana 110 kazi za beach safety kama lifeguards. Nafikiri mstahiki gavana wafanyakazi, sivyo? Kazi kwa vijana 110 tayari ni phase 1, na tayari hiyo gap haijaisha, maanake tukifanya analysis yetu tulihitaji 300, lakini phase 1 tumechukua 110. Kupitia kwa mstahiki wetu gavana, tutaomba ya kwamba phase 2 tuangazie wale wengine wamesema ya kwamba kuna challenge ya kazi.
Nataka kutoa nasaha kwa ndugu zetu ambao mmepata ajira. Kuna vijana wengi sana wangependa pia wao kupata hii ajira ya beach safety. Tafadhalini, hii kazi muipende na muichukue katika kifua chenu kwamba nyinyi mmechukua dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu kuokoa watu ambao wanakufa maji. Kuna vijana wengi sana hutaka kuajiriwa kazi katika kaunti, na pindi wanapopata nafasi wanaanza kuwa wavivu kazini.
Kadhalika, serikali ya Kilifi ikishirikiana na serikali ya kitaifa imetenga shilingi milioni 600 za kujenga makao ya wavuvi na uokoaji BMU mjini Kilifi na Malindi katika juhudi za kuimarisha shughuli za uokoaji baharini.
Hivi karibuni tutakuja kuanzisha rasmi ule mradi mpya wa hapa. Mradi wa hapa feri utagharimu milioni 145 na ule wa Malindi utagharimu milioni 450. Yote itakuwa milioni 600 katika Kilifi bandari hapa feri na pale Malindi Fisheries. Kwa hivyo tutakuja na waziri hivi karibuni tuanzishe, kandarasi ishapeanwa ili mradi ule uanze.
Tulikuwa na boti moja ambalo lilikuwa limelala. Sasa hivi tuna boti mbili, tutajivunia tutapewa mengine mawili, na hiyo moja ambayo tutaripea kwa hii financial year tutakuwa na boti tano.
Mradi huu unatarajiwa kuimarisha usalama baharini na vilevile kuimarisha shughuli za wavuvi na utalii katika kaunti ya Kilifi. Hezron Kimari, KTN News, Malindi.